Kutokea plus 254 Kenya kwa President Uhuru Kenyatta, kunayo hii ambayo leo ningependa niweze kukusogezea. Tunafahamu kwanza wenzetu wanakaribia kufanya uchaguzi, kwa hiyo vuguvugu la uchaguzi nchini Kenya ni kwamba limeishaibuka na ni kubwa sana. Lakini pia Uhuru Kenyatta na William Ruto kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wametajwa kwamba kuna sitofahamu ya wao kuelewana katikati yao. So story kutokea Kenya leo ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta amemtaka naibu rais William Ruto achague kubaki serikalini au ajiondoe. Ni baada ya kusababisha malumbano kwenye serikali. Kama unataja ubaya wa serikali, toka uache wengine waendelee. Kenyatta amenukuliwa akisema ni ndumila kuwili au kigeugeu. Hii hapa ni video ikimuonesha Uhuru Kenyatta akiwa kwenye ziara nchini Kenya na akiongea maneno hayo.
Ni Flora Atieno. Rais Uhuru Kenyatta amemtaka naibu wake William Ruto kujiuzulu kutoka serikalini badala ya kuikosoa akiwa ndani. Rais Kenyatta amesema kuwa Ruto lazima achague kati ya kusalia serikalini na kuunga mkono au kujiondoa. Vincent Oduor na taarifa hiyo.
Mchana kutwa Rais Uhuru Kenyatta alizuru mitaa kadhaa ya mabanda jijini Nairobi katika ziara ya maendeleo na kukutana na kuzungumza na wananchi. Na ni hapo ndipo Rais Kenyatta alionekana kukerwa mno na naibu wake William Ruto, akimshutumu kwa kudandia maendeleo ya serikali yake ilhali kwa ulimi tofauti akiishambulia akiwa ndani. Sasa Kenyatta amemtaka naibu wake ajiuzulu.
Unakuja unasema kwa mdomo mmoja serikali ni mbaya, alafu kwa mdomo mwingine ati tumefanya kama serikali. Kwani serikali ni ngapi? Unajua serikali ngapi Kenya hii? Ni moja ama ni mbili? Si ni moja? Si ni moja? Kama unataka uzuri wake, kae naye. Kama unataja ubaya wake, toka uache wale wengine waendelee. Kitu ni moja, we are either together or we are apart. But you cannot come and take credit and then at the same time insult those you are together with.
Rais alionekana akimshutumu Ruto kwa kusababisha malumbano katika serikali yake badala ya kuzamia utoaji wa huduma kwa wananchi.
Lakini huwezi kuja na mdomo moja unasema hii, mdomo mwingine unasema matusi ya wale ambao mko ndani yao na mmesema mnafanya na wao. Ama ni namna gani wenzangu? Bora heshima sio? Tuheshimiane jameni. Lakini ukikuja kila saa ni kupiganisha, kugonganisha, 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 unasaidia nani? Ati kwa sababu anataka ati uwezo wako, ujuaji wako ni vile mdomo yako inatoa matusi.
Mbali na hayo, Ijumaa hii rais alifungua hospitali mbili kati ya hospitali 24 zilizojengwa katika mitaa ya mabanda jijini Nairobi na Baraza la Huduma za Metropoli ya jiji la Nairobi NMS. Zilizofunguliwa ni pamoja na Uthiru, Muthua, Kabete na Kiamaiko mtaani Mathare.
Mimi sio mtu anakuwa na vita na watu. Mimi haja yangu ni kuona maendeleo, ni kuona wananchi wakifaidika kulingana na ile kodi ambao wanatoa. Hiyo tu ndio shida yangu.
Msimamo huu wa rais dhidi ya naibu wake huenda ukawa msingi wa mwelekeo wa siasa kabla ya kuandaliwa kwa kura ya maamuzi ya kubadilisha katiba na kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Vincent Oduor, NTV.